Sasa hivi watu wanakuona na wanatamani pia kujua mambo mengi ambayo yanaendelea juu yako. Actually ulikuwa shemeji yetu na sisi pia tulikuwa tuna support sana mahusiano yenu na JUX. Watu walikuwa na enjoy sana kuona vile ambavyo unaishi vyema na JUX. Sasa hivi watu wanashindwa kuelewa, mbona umekuwa ukimya sana?
Nadhani mimi nisingehitaji kumwongelea huyo mtu. Mahusiano yalikuwa ni ya muda mrefu ambayo tayari alishaisha na kila mtu alishaendelea na maisha yake, na nadhani nimeshalijibu hilo swali mara nyingi, kwa hiyo nadhani sina budi ya kwa kila mara lazima tukutane tuongelee hilo. Yes, tulishakuwa kila mtu alienda njia yake na basi eleweke ni hivyo. Kwa hiyo nisingejisikia vizuri kuwa namuongelea mtu mwingine moyo wake au maisha yake au niongelee mimi ya kwangu. Nadhani tu, yani tuishie hapo.
Huwa na support lakini vitu baadhi vya kwako na wewe huwa una support kazi zake.
No comment dear.
Sawa, nataka nimalizie na swali langu moja la mwisho.
Sina cha kujibu kwenye.
Watu wanajiuliza sana, ni vibaya kwa mtu X, mfano kama wewe sasa hivi ukawa umefika kwenye level fulani labda ya uongozi, ukaja kuchaguliwa ukawa kiongozi, ukawa mtu mwingine tofauti mkubwa, and then ukarudi kwenye jamii ukamtambulisha ex wako, mfano kama JUX, ukamtambulisha kwamba jamani, zamani nilikuwa na Juma JUX na nilikuwa nimeishi naye kwenye uzuri huu na huu na huu na huu na alinisaidia.
Yeah. Yeah.
Kuna ubaya wowote?
Hapana, sielewi kwa kweli, kwa sababu sijawahi kukutana na hiyo situation, kwa hiyo siwezi nikajua kama ina ubaya au ina bring impact gani kwenye society. Kwa hiyo siwezi nikaliongelea.
Sawa.
Yeah.
Watu sasa wana comment kwenye issue ambayo Diamond ameifanya kwa Sara, kwa sababu wanajiuliza kwamba huyu Sara alikuwepo miaka mingi sana na alikuwa na mahusiano labda Diamond watu wengine wengi, why amemtambulisha Sara sasa hivi miaka 10 naye imepita au miaka 15?
Yeah. Sasa hapo nitakuwa mwongo comment kwa sababu hata Sara simjui na sijaona hicho kitu pia huko ambapo wamekiona. Kwa hiyo nitakuwa mwongo comment kwa sababu actually kila mtu anafanya kile ambacho moyo wake unamtuma kukifanya na mapenzi yake. Kwa labda yeye amefanya kwa sababu moyo wake umemtuma huko, yani afanye hicho kitu, lakini mimi siwezi comment katika hilo kwa sababu sijui ni sababu zipi zinazowapelekea watu kufanya hivyo. Yeah.
Unaona kuna ubaya?
I don't know. Sijui.
Nashukuru sana kwa time yako.
Shukran. Bye. Okay, thank you.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must.